Siwezi kuchaguliwa na watu na sijui huyo mwenye amenichagua ni mwizi ama ni mzuri. President hawezi chaguliwa na watu wote, wengine ni wezi ya kuku, wengine ni mwizi ya mandazi, mwingine. Alafu tuna badala ya kunyorosha hawa tunaua. So nataka niombe nchi ya Kenya. This quiet, silent scheme to steal, kill and to destroy, which is found in the book of John 10:10, that the enemy comes to steal, to kill and to destroy in that order. It should not be found in Kenya. Ni shetani tu ndio hiyo kazi yake. Ati adui huja kuiba, kuua na kuharibu. So nataka niwaombe kwamba haijalishi wewe ni kabila gani na uko Kenya hii, especially in West Pokot hapa. Nataka mulambane na mupendane na jirani yako. Haijalishi wewe ni wa chama gani. Kwanza West Pokot hapa tuko na watu wanajiita KANU kama mimi, wengine Jubilee sijui kama nani. Ati saa hii bado mnaringaringa na hiyo vitu, hiyo vitu iliisha. Tutakutana na hiyo mambo 2022. Lakini kwa sasa tupendane. Kwa sasa tufanye nini? Tupendane. Na kama mwingine amekuingia, please, kwa heshima tuheshimu maisha ya mwanadamu na tupitishe yeye system ya kurekebisha ama kunyongwa. Kuna sheria pia inasema unyongwe huko mbele, si ndio? Lakini si mimi kunyonga. Ama kama mkakutana naye mkunapigana nao, maana ati wanapigana na police shooting, police na shoot hivi na shoot, huyo sasa ako tayari kufa, si ndio? Nyinyi unatembea na fimbo kama mimi, unakuta hakuna. So hiyo ndio mambo ambayo nimewaletea saa hii. Kama watu ya West Pokot, na mimi natembeanga hapa usiku saa 7, saa ile mmelala, saa 8, saa nyingine mmelala. Ile amani iko hapa ni tele tele, isipokuwa kuna wachuruzi fulani wanaiba Probox. Ingawa kwa mwezi 2 saa hii sijasikia. Nitoa ultimatum na nikatumia hii watu ya wanaitwa chokora, lakini siku hizi mnaitwaje? Pontao. Niliambia Pontao mnipe siri. Sasa vijana wanaandika mwizi saa 9, wana hawajui mimi nimelala usiku. Wanapiga simu, amuka bwana, tumeamuona hapa. Alafu sasa tunaambia county commissioner na police commander na OCS na OCPD, iko rumors iko mtu mahali. But these guys don't cheat, hii team. Ingawa wasasieni iko wapi msichana hii town. Si ndio? Msiwe release sometimes watoto kuja hapa kujaa hapa na wangeenda shule. Tuna plan hata kujenga shule ya kuokota hii watu kupeleka huko wasome. Mimi na plan hiyo next year wasome. Pigeni makofi. Hata hiyo nywele sasa atapata kutongwa vizuri. But the guys wananiambia mambo ya ajabu. Kuna kuper. Kuna vitu vingine. Alafu mchana umevaa suit. Na kumbe wewe ndio practitioner. Na wewe ndio unauza hiyo vitu chafu chafu. So nimesema tubadilishe tuwe role model county kwa mambo yote. Kiwawa. Saa ile unanunua mali, huyo mtu anachomoa kipande ID na anapeana na inaandikwa mwenye amekuuzia mbuzi, hata mwenye amekuuzia ng'ombe na mwenye amekuuzia ngamia. Hata siku hizi nasikia kuna butchery ya punda. Hata punda pia inauzwa na mwenyewe anatoa ID. Mbona unaenda kuua muuaji, mnunuzi? Na mnunuzi angesaidia wewe kupea wewe kipande ya ile mtu mwenye alikuja na hiyo mali. Wacha nifundishe watu leo. Mimi ni mwalimu ya hesabu, mwalimu ya university. Hata tabia ya kawaida lazima tufundishane. Kwa nini bunduki na risasi ya Republic of Kenya inatumiwa kuua Wakenya? Kwa nini? Kama mtu amefanya makosa, system ama tufunge judiciary, kwisha, funga kwanza judiciary, maranga kwenda kwenu, kila mtu enda. Ndio sasa tuwe na tabia ya wanyama ya porini. Niendelee ama nisiendelee? Wangapi wananielewa vile mimi naongea?
Ni machungu sana kusikia watu wamepotea tu hapa, mwili ya mtu yenu mnapata bule, na ni kamutu tu ka kawaida ananuanga ng'ombe ya kati ya 100,000 na 200,000, ile pesa ako nayo kwa ulimwengu na amekufa. Ndio nimesema Ijumaa leo, nimetoka Nairobi asubuhi, lazima niseme haya. The government, we really need to sit. Kama ni mimi ndio nafanya watu kuuawa, toka kazi, si ndio?
Yes.
Kama ni mimi ndio inasababisha mtu kuuawa, niwache kazi. Hakuna haja tunaringa tu, unakula mshahara ya Republic of Kenya, unakula hata hewa ya Mungu, alafu unachukua ya mtu. Mbona tuwe na kotini na tusipeleke watu pale? Mimi sitetei wezi. I want to repeat. Mimi sitakuja hapa kutetea wezi, lakini nimekuja kutetea haki. Hata mwizi wanasema kwa katiba ya Kenya ako na rights yake, asikizwe, si ndio? Tangu niingie kama gavana, tabia mingi ya wizi ya ng'ombe ziliisha, almost 80%, 90% finished. Sasa tulikuwa tunatarajia kupiga makofi namna hii, ni piga makofi. Biblia inasema shukuru hata kwa kidogo yenye iko. Ile amani tuko na Waturkana saa hii, ingawa walifunja mguu ya mtu ya kijana yangu jana alikuwa anachunga mbuzi yake na solo, na huyo mtu kapangulia saa hii mguu unavunjwa. Lakini hujasikia mimi nikikuja sema Waturkana wamalizwa kwa sababu ya kufanya hii. Tuko na system sasa. County Commissioner Turkana, County Commissioner Pokot, tufuate huyu muuaji ni nani. Lakini huwezi kwenda kutafuta na kuua alafu unakuja unapangusha mdomo nimemaliza na uchakula mwili yake. Moja hakuna na mlikuwa naye. Na hata pengine alikuwa mwizi na wewe ulijua na hujasema. Ili wewe ungaibishwa, wangeshika huyo mtu alafu uitwe. Republic of Kenya, if you are listening to me, the days of smuggling and killing people quietly should not come back. Nimesikia kuna vijana walichukuliwa tu juzi hapa, sijui ati walinunua ng'ombe ya wizi ama walienda kuona suspects wenye walinunua ng'ombe, alafu wanakamatwa, ingia gari tutembee, alafu wanaenda kabisa, tunakuta mwili nje. Ideally, serikali ya Kenya inatakana kukamata mjeuri, wapeleke faster faster, analala kwa polisi, kesi yake kotini mara moja, na apelekwe Kamiti maximum prison ama Naivasha ile jela kubwa. Lakini sasa unakuta mtu amekwenda, unakuta mtu amekwenda mpaka hata msipochunga utakuta ile mtu mwenye hajafanya chochote ameenda, kwa sababu jirani yake mwenye alikuwa anang'ang'ana shamba naye, alikuwa anang'ang'ana ng'ombe naye, aling'ang'ana bibi na yeye, waling'ang'ana mambo mingi, waling'ang'ana pesa, hata walinyang'anyana nyumba kama hii. Wandugu wanaanza kustakana ndio aende, nibaki na mali ya baba. Hiyo mambo ndio tunaanza kuangalia sasa na kushangaa. Shockingly, nimesikia watu yangu wawili jana walikufa, waliuawa, walichunwa tu hapa na kupelekwa mpaka Kaptagat, wakauawa. Kifo ya aibu. Si wangeua kwa nyumbani hapa, tuwe na mwili hapa. Kijana ya Rotino akauawa kwa nyumba yake. Na huyo kijana angebebwa live, si afungwe mkono na mguu. Kwanza alikuwa amelala. Ama wafunje mkono ama mguu mmoja, alafu aende ajitetee. My goodness. Tangu tukue around, hii tabia inataka kuwa kama ile ya Idi Amin Dada ya Uganda. So I am declaring now as the leader of West Pokot, please, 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 tusijipeleke nyuma, tusijiaibishe wa Kenya. It is exactly 56 years today tangu tujitawale sisi weusi. Mtu ameiba ng'ombe ama amepatikana na ng'ombe ya wizi, why do you kill him? Na uko next speed ya hiyo ng'ombe. Mnanielewa pale?
Nielewa pale. Olime kwa ng'alechete nya.